Kujua wale jamaa wanakulipa ama ndio mnaenda kishikaji, kwa sababu kuna ushikaji na kuna kazi.
Kwa hiyo
Sasa ukishakuleta ushikaji kwenye kazi, kwa sababu wewe dancing ni kazi ambayo inakutengenezea maisha yako na inakutengenezea maisha yako kwa 30%.
yeah. Yes.
Sasa na ni ndogo sana, na kwa 30% ni unaishi katika mazingira magumu sana.
Yes. Kiukweli Marioo ananilipa.
Mm.
Ananilipa, naweza kusema ananilipa kwa uwezo wake ambapo amefikia. Ushanielewa, siwezi kumpa lawama kwa sababu yeye pia binadamu, yeye pia ametoka kwenye kuaso, hajatoka familia ya kitajiri.
Mm.
Unajua, ametoka kwenye maisha magumu, ameaso. Pia unakuta ana familia yake, ana ndugu zake, na pia ana watu wengi nyuma ambao wanamwangalia. Kwa kile ambacho ananilipa, ndio maana nikasema kwenye 40 au 30 naamini ndo mwisho wake pale.
Mm.
Ushaona bwana? Kwa siwezi kumlaumu, lakini kama ningekuwa napata nafasi zaidi kwa watu wote, kwa sababu ninachokifanya kinaonekana.
Mm. Mm.
Ndio maana unaona hata wewe bro unapenda watu kadhaa, sio kwamba wapendi. Umeona, na hata kuna watu wengine wamekuwa makameramani, wengine wamekuwa mapresenter, wengine wamekuwa waimbaji kama hivi, pia walikuwa na dance.
Mm. Mm.
Unajua wengine maphotographer walikuwa na dance, lakini unaona hichi bwana, hichi kitu hichi kitanichelewa mimi kwenye mafanikio, ndo anajiingiza kwenye graphic.
Mm. Okay.
Umeona bwana? Ni vitu ambavyo vipo. Hicho ndo nasema.
Pesa yako kubwa sana uliwahi kulipwa ukiwa na dance ni shilingi ngapi?
400,000.
Lakini hiyo ndio hela nyingi sana umelipa as a dancer.
Hiyo ndio pesa.
Na alikulipa nani?
Actually nililipa, walinipa kama watu wawili, Marioo kwenye show, yani kwenye show moja.
Mm. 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 Kwenye show moja.
Na sio zote, hiyo show moja hapo ndo alinipa hiyo.
Mm. Eh.
Na jamaa anaitwa Musa Kizi yule Msauzi yule, alivyokuja hapa tulikutana Element pale kwa sababu alikuwa na ngoma na Marioo na ile DJ Joz.
Yes. Mm. Mm. Mm.
So vibe akanicheck.
Vibe vibe pale nini wakatia bugana.
Yani alikuwa ameshoot ujue, mimi nimeshoot kwenye nyimbo yake Vula Mlomo inaitwa Kurukutuku, inaitwa Vula Mlomo.
Eh. Eh. Eh.
Kwa ile alivyokuwa anataka kushoot ile video ndo mimi aliniambia nataka shilingi ngapi? Nikamwambia nataka $200.